Ushuru ya juu ambaye ni asilimia 50. Tukirejea humu studio basi tukiwa tunaendelea kuchanganua masuala hayo ya bajeti. Bwana Morris, umesikia wananchi wenyewe vile wanavyozungumza. Na wengi wengine kama mmoja wao amesema kwamba yeye anaona kama hii ni manifesto ya Jubilee. Maanake anasema kwamba mengi yale ambayo yatafanyika yataanza kufanyika mwaka ujao. Ni kana kwamba bajeti hii ikiweza kusomwa ilikuwa inasomwa kwa nia ya kuweza kuwapa kura kutoka kwa mwananchi. Wewe una hisia zako unaona vipi?
Ukiangalia itakuwa ni ngumu sana kutofautisha hii bajeti na manifesto ya Jubilee kwa sababu tunajua kwamba tunaelekea hali ya uchaguzi, na sana sana serikali ambayo iliyoko kwa sasa mpaka waweke mikakati na kutumia hii bajeti kuhakikisha kwamba wamepata kura zaidi kutokana na Wakenya. Kwa sababu tulikuwa tunaona baadhi ya mambo ambazo walikuwa hata kama hiyo mambo ya tax ambayo ilisemekana imetolewa kwa mahindi, ilikuwa imewekwa kwa muda tu, kwa muda wa miezi 4. Alafu baadaye umesikia vile msikilizaji mwingine pia amesema hapo, yale mambo ambayo inafaa tuweke mikakati nayo ni mambo ambayo itakaa kwa muda, mambo ambayo kwa Kiingereza tunasema kwamba zitakuwa na long term effect. Hayo ndio mambo ambayo anasema, lakini itakuwa ngumu kutofautisha hii bajeti na manifesto ya Jubilee kwa sababu bado serikali ambayo iko kwa ofisi, serikali ya Jubilee, na wanahakikisha kwamba wametumia hii bajeti sana sana kuhakikisha kwamba yale ahadi ambayo walipatia Wakenya mwaka wa 2013 hata angalau wamezitimiza. Yeah.
Na pia ukiangalia katika bajeti hiyo iliweza kusomwa, kuna wale ambao waliweza kupata na kuna wale ambao waliweza kukosa. Ukiwa unaangalia mtazamo wako ukiweka kwenye mizani, ndio mwananchi kweli ameweza kupata mambo mengine, maana kuna malipo kwa wazee, kuna malipo kwa walemavu, kuna pesa ambazo zimewekwa pia kwenye masomo ya mwananchi. Kufikia sasa, kama unavyokumbuka, ni kwamba bado kuna masuala ambayo hayajaweza kutekelezwa katika baadhi ya mambo hayo, na vile vile kuna tuzungumzie swala la ufisadi. Swala hili unaona litaweza kugusiwa vipi kulingana na bajeti hii ambayo imeweza kufanywa kumpendeza mwananchi?
Tumeona waziri alikuwa amefanya kazi sana akijaribu sana sana kuangazia jinsi ambavyo pesa za serikali zinatumika na jinsi ya mambo kuweka pesa kando kuhakikisha kwamba hayo taasisi ambayo wamepewa kazi ya kuhakikisha kwamba hali ya corruption imepunguzwa, wamepewa pesa kiasi kuhakikisha kwamba wameendelea na shughuli zao, na pia tumepunguza kwa idadi sana hali ya matumizi mabaya ya pesa ya serikali. Lakini penye tuko kama Wakenya sasa bado tuko na kazi ngumu sana ya kufanya kuhakikisha kwamba rasilimali zote ambazo tuko nazo zinatumika kumfaidi mwananchi wa kawaida. Yeah.
Katika tukisema ya kwamba serikali imepata ama imekosa kwenye bajeti hii, kulingana na ukiangalia jinsi walivyoweza kugawanya pesa zao katika kila nyanja, wamekosa, wamegonga ndipo au wamekosa?
Ukiangalia jinsi ambavyo walivyogawanya pesa kuenda katika sekta tofauti za uchumi, na kwamba wale fikira na jinsi ambavyo wanataka kufanya kazi inaonekana vizuri, lakini kazi inakuwa ngumu jinsi ambavyo watakaopata hizi pesa, kwa sababu tukipata kwamba trilioni 1.7 inafaa sasa itolewe kutokana na uchumi, kutokana na ushuru, unaona hiyo itakuwa kazi ngumu sana, kwa sababu hata penye tuko sahii hatuna uhakika kama Kenya Revenue Authority itaweza kukusanya trilioni 1.5 ambao walikuwa wafanye katika bajeti ambayo bado tuko nayo sasa. Na tukiendelea tunaona kwamba yale ambayo yamebaki wanafaa wapate pesa kutokana na njia ya mikopo, ni pia itakuwa ngumu kidogo ili waweze kufanikisha bajeti hii.
Kwanza ukizungumzia hilo swala la utozaji wa ushuru, maanake kweli kuna mambo mengine yameweza kupunguzwa, lakini tena kama tutatafuta trilioni 1.7 ni kumaanisha kwamba Mkenya itabidi aingie mfukoni zaidi katika masuala ya ushuru. Kwa hivyo Mkenya amefaidika kweli ama ndo anaendelea kuumia?
Ukiangalia kwa muda, tukiangalia kwa sasa tunaona kwamba tunasema kwamba Mkenya amefaidika, lakini tukisonga tukiangalia kwa muda sana tunaona kwamba Mkenya in the long term hafaidiki, kwa sababu tunaona kwamba bado hali ya mkopo itakuwa inazidi kuongezeka na Mkenya ndio bado analipia hizo. Tunaona kwamba hali ya kiuchumi si nzuri katika soko za kimataifa, sio kwamba serikali ikienda kuchukua pesa huko pia itachukua pesa kwa gharama ya juu, kwa sababu tunaona kuna mambo mengine ambazo ni za kisasa yenye Mkenya amefaidika, lakini uangalia hali ya uchumi kwa siku zijazo, Mkenya bado atakuwa kuna kibarua kuhakikisha kwamba serikali bado inaweza kukidhi mahitaji yake.
Na bila shaka kuna masuala mawili ambayo yaliweza kuzingatiwa zaidi ama ndio ambayo yameweza kuzua hisia kali kutoka kwa wananchi, na ni swala la kutolewa kwa ushuru na kuletwa kwa mahindi kutoka nje, na vile vile ile swala la betting. Tumekwenda njiani ama tumekwenda mitaani kwenda kusikia mawili matatu. Wacha tuanze na Kisumu alafu turejea studio tuweze kuzungumzia masuala haya zaidi. Hizi ni hisia za baadhi ya Wakenya kuhusiana haswa na swala la betting.
Betting hiyo wameongeza tax lakini sio poa. Juu kama mimi ni mtu nikiweka pesa mingi inakuwa 50 bob, sasa hiyo nitapata kazi gani? Sasa hiyo afadhali hata niwachane tu nayo. Sasa hakuna kitu yenye nitapata juu pesa yenye nitapata ni kidogo. Sasa tuseme ile pesa yangu yote itakuwa inaenda serikali. Hiyo ni mbaya.
Mahali wamefikia ni mahali ya kunyanyasa wananchi wa chini kabisa. Ikiwa tuna bet tunatumia shilingi 50, wanataka wachukue zaidi ya hiyo pesa una bet. Sasa hiyo sijui wanatupeleka wapi. Sasa serikali ya Uhuru, tafadhali watu angalie, watuhurumie ngia ya kubetting hii, kwa sababu tunatumia pesa kidogo kubet, wanataka wachukue yote. Sasa je, nikikosa kubet, nikikosa nimebet, nimekosa, watachukua nini hapo?
Hii mambo ya kubet nimepinga sana hii kitu ya serikali inafanya, kwa sababu serikali inapenda kufuata vitu ndogo ndogo yenye watu wadogo wanafanya, lakini mambo kubwa ya serikali yenye inaweza saidia dunia, Kenya yetu hawataki kufuata. Sasa wakionelea kitu yenye mtu wa chini anaweza kupata kitu, wanafunga, wanaweka ushuru kubwa. Wakipata machungwa kwa njia yenye mtu maskini anaweza kula, wanaweka ushuru kubwa. Hiyo kitu hatutaki.
Serikali 50% kukata kwa mtu hiyo ni pesa nyingi sana. For example, you have won something like 100 shillings. Serikali inataka ikula 50, wewe 50. Wewe serikali imekusaidia kubeti ama wewe unapata mtu amehustle, ameenda shambani, amelima, serikali inataka pesa. Hiyo vitu ya 50% itolewe. Nini upande wa betting iwe zero rate tax.
Unajua wakati kamari ilipoanza nchini ilikuwa imeonekana kwamba itaweza kuinua hadhi ya watu wengi, na wengi waliweza kujihusisha na kamari ni wale ambao kama alivyosema ni mwananchi wa kawaida. Maanake anatarajia angalau atengeneze shilingi 50 na shilingi 20 hapa na pale, lakini sasa anaona kuumizwa, maanake sasa itabidi 50% anachojaribu kuchezea inaenda kwa serikali. Swala hili unaona limekuwa la kuweza kumnyasua mwananchi wa kawaida ama kunufaisha serikali? Maanake bila shaka sasa unajua pengine huenda wakasema kwamba walifanya hivyo ili ndio watu wengi wasicheze kamari. Maanake pia tumeona watu wengi wakipoteza maisha yao kutokana na hii kamari, wengine wamevunja nyumba zao. Hili swala la kuweza kutoa 50% ya ushuru, Bwana Morris, unaona ilipelekewa na nini uamuzi wao kufanya hivyo?
Ukiangalia hii mchezo wa kamari ndio imekuwa sasa siku hizi inasikika sana Kenya, sana sana ukiangalia na vijana, kwa sababu hapo ndio penye wanatazamia kwamba wakichezea wakiweka pesa kidogo angalau wanaweza pata faida, na faida inaweza kuwa ni nzuri sana kwao. Na pia unaangalia baadhi ya kampuni ambazo zinahusika na biashara hii, pia wamekuwa wanafanya mambo mengine ambayo ni za kufaidi wa Kenya. Sana sana tunaangalia wanahusika sana mambo ya michezo ambao pia ni ya muhimu, wanahusika na mambo mengine sana ambao pia inasaidia vijana. Tukiangalia serikali ikikuja kuweka ushuru wa kiwango cha 50%, kwanza tunaona kwamba kuhusika kwa hizi kampuni kwa hizo masuala zingine itakuwa zimepungua, na pia huenda iathiri sekta kabisa. Inakokata ikifika wakati wa bajeti ya mwaka ujao hata kuwa tunaongea kuhusu sekta ya kamari tena. Hasa ni mambo ambayo serikali inafaa iangalie kwa undani sana, ili kuwa na yale ambayo tunaenda kuongeza balancing act, kwa sababu pia tukiangalia athari za mchezo wa kamari kwa jamii pia si nzuri vile. Hasa ni serikali inafaa iangalie kwa undani sana, waangalie tunaweza benefits, alafu angalie na negative effects, na baadaye waweze kuwa na mpangilio ambayo itakuwa na faida kwa jamii na pia faida kwa taifa nzima.
Naam. Kidogo tutakwenda pia katika bunge la mwananchi tuweze kusikia hisia zao pindi tu tutakapokuwa tumeweza kumpata Gatete Njoroge ambaye bila shaka alikuwa anatafuta masuala mawili matatu. Lakini katika kumalizia ili swala lo zima la bajeti, maanake tutamalizia na hisia za nini. Ingekuwa kama sasa ingekuwa tufanya kura kulingana na bajeti, unaona Jubilee ingepata kura ama ingeangushwa? Bwana Morris,
Ingekuwa ni ngumu kwa sababu ukiangalia kiundani sana, ukiangalia na yale
ingekuwa ni ngumu kufanya nini, kupata ama kukosa?
ingekuwa ni ngumu kupata, kwa sababu ukiangalia kiundani sana kuna bajeti inakaa ni nzuri ukiangalia kijuujuu hivyo, lakini ukiingia ndani jinsi ambavyo vitakaofanikishwa uko tunaweza kuwa na maswali mingi. Ukiangalia kiwango ambacho serikali ya Jubilee iliingia katika, ilichukua usukani mpaka kiwango penye tuko sasa hii, tumekuwa na deni kubwa sana katika historia ya Kenya. Na hizo baadhi itakuwa ni kibarua, itakuwa ni mzigo kwa Wakenya ambao wanakuja kuhakikisha kwamba serikali bado inaweza kutimiza mahitaji yake. Mahali ambapo tuko nayo sasa hivi kwa sasa katika hali ya uchumi ya Kenya, bajeti Bajeti imewekwa katika ukuaji wa uchumi wa asilimia 5.9. Penye tuko katika kiwango hiki itakuwa ni ngumu kutimiza hiyo, kwa sababu tunakumbuka hata ile sheria ya riba ambayo ilikuwa ile bili ya riba ambayo ilikuwa sheria, pia tumekuwa kama imekuwa na athari sana. Wakenya wengi, watu wengi wameachishwa kazi na mabenki. Maisha tunaona mabenki pia wakiripoti faida yao pia imekuwa imepungua, kumaanisha kwamba hali ya uchumi sana sana kuna mambo mengine ambayo inafaa ifanywe na zifanywe kwa haraka zaidi, ndio tuweze kuwa na uchumi ambayo tunaweza kuwa na faida nayo sisi sote kama Wakenya.
Naam. Acha sasa tuende kwenye bunge la mwananchi, Bwana Morris, tusikie wananchi wanasema nini. Alafu tutakuja.